Wapo watu ambao wametamkwa kikanuni kwamba ndio wanaotakiwa kubaki kwenye hili eneo. Tumeelewana jamani? Sawa. Ukishapiga kura uondoke.
Viongozi wa mtaa, mwenye nchi mwananchi katishe, sote twende tukajiandikishe, usisubiri wa kuwakilishe, ndoto zako wasizikatishe.
Serikali za mitaa,
Sauti za wananchi, sauti za wananchi, sauti za wananchi.
serikali za mitaa, serikali za mitaa, Yani ni mtaa kwa mtaa, mtaa, mtaa kwa mtaa,
Kajiandikishe. Kajiandikishe.
Ambayo wanajiandikisha wajitokeze kupiga kura kabla ya muda huo haujafika. Lakini nichukue fursa hii pia kuwaasa na kuwasihi, mtu akimaliza kupiga kura arudi nyumbani kwake, tukapate kusikiliza matokeo itakapofika jioni. Hakuna anayeruhusiwa kuendelea kubaki katika maeneo ya upigaji kura, kwa sababu tunafahamu kwa sababu za kiusalama haitakuwa vizuri. Kwa hiyo niendelee kuwahimiza wananchi kujitokeza kupiga kura, lakini zaidi kutunza amani katika siku yetu hii muhimu ambayo tunasubiri. Asante sana.
Mimi naitwa Hussein Salum Mbeni. Nimefika hapa kupiga kura na maandalizi ni mazuri na nimeshamaliza kupiga kura. Iboreshe tu huduma kwa wananchi, iongeze huduma kwa wananchi, maji, barabara. Zoezi ni zuri, ila uhamasishaji uongezeke wakati mwingine.
Kwa jina naitwa Filomena Kayombo, nimekuja kupiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Zoezi la kupiga kura kwa kweli ni zuri, unapokelewa vizuri, huduma yao ni nzuri. Kwa kweli zoezi linaenda vizuri. Tunashauri serikali viongozi watakaobahatika kupita waweze kutatua changamoto za wananchi kwa wakati, kwa ushirikiano mzuri na wananchi ili kuboresha mapungufu ya huko nyuma.
Kwa jina naitwa Jeni Rashidi Mabena, natokea kata ya Kinanambo, mtaa Kinanambo, Mafinga. Kwa kweli uchaguzi umeenda vizuri, huduma tumeipata vizuri, wahudumu wetu wanaenda haraka kwa wakati, na uchaguzi wa mwaka huu naona utaenda vizuri tu. Nashukuru na ulikuwa una usikivu mzuri.
Mwezi wa 10.